Tumechagua viongozi hao wa mpito akiwemo na kaimu mwenyekiti baada ya kuwa mwenyekiti amekuwa bize sana katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na mpaka sasa hivi aliaga kama yeye hata kuwepo kwa muda fulani. Kwa hiyo ule muda wote jamii ya Geita, wafanyabiashara, wenye viwanda hatukuweza kufanya chochote kile. Kwa hiyo ilitakiwa mpaka tusubiri arudi, atakaporudi ndo mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo bodi ikawa imekaa na kuteua, na ambayo hiyo bodi ilikuwa inaelekezwa ipeleke kwenye nini, kwenye halmashauri, halmashauri ipate maamuzi. Na leo kikao kilichokuwa kimekaa ni kikao cha halmashauri. Halmashauri imeamua kwamba tutakuwa na viongozi hao ambao watakuwa ni wa mpito, watakaa ndani ya miezi 6. Ile miezi 6 mkutano mkuu utakapokuwa umekaa, basi ndio itakuwa viongozi wamechaguliwa ambao ni viongozi inifuru kwa muda wa miaka 4. Na hata hivyo mwaka kesho mwezi wa tatu wa nne tunaanza kufanya uchaguzi ambao uko lili kabisa, ambao sasa hata waliokuwa wamepitishwa kwa leo ambao wamepitishwa na halmashauri watakuwa sasa wanahitajika wagombee upya.
Na kwa maana hiyo kwamba mwenyekiti aliyekuwepo pengine ameridhia kuwepo kwa mchakato huu, make pengine inaweza ikaleta mgongano na mgogoro ndani ya chama.
Mwenyekiti aliyekuwepo taarifa ya kikao hiki anacho na nafasi zinazozibwa anazifahamu. Kwa hiyo kikao hiki sio kigeni kwake, na kabla ya kikao hiki kufanyika tuliweza kumpigia kikao sisi bodi wote kwamba tunategemea kufanya kikao kwa maelekezo ili TCCIA isiweze kuwa wazi. Na kwa hiyo kikao kilichofanyika leo mwenyekiti anakifahamu kwamba halmashauri itaenda kukaa leo na itakuwa na majukumu yafuatayo ambayo anayafahamu.
Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, utakapoanza tuanze na hili la Certificate of Origin. Hii itatusaidia kuongeza mapato katika chemba yetu ya mkoa, kwa sababu mapato yote yanakwenda TCCIA makao makuu, hali ambayo inaifanya Geita ama ofisi ya Geita kutokuwa na mapato ya kutosha. Lakini inatambua kwamba tarehe 6 tunakwenda Dar es Salaam kwenye mkutano mkuu wa TCCIA Taifa. Utakapopata fursa, basi tunaomba ulifikishe hili kwa mwenyekiti wa taifa ili waone namna ya kuachia sasa haraka tuanze kupata hizi ada za Certificate of Origin, kwa sababu madini yanatoka hapa kwetu Geita. Namba mbili, nilikuwa naomba sana uangalie namna ambavyo sasa kama mwenyekiti utaongea na serikali ya mkoa ili sisi watu wa TCCIA tushiriki kikamilifu katika kuandaa maonyesho ambayo yanakuwa yanaendelea hapa mkoani, kwa sababu chemba hii inakusanya karibu kila kada, kusema wafanyabiashara, wenye viwanda na kilimo, ndio hapa tuko hapa. Kwa hiyo ni kuona tu namna nzuri ya kushirikiana na wenzetu wa serikali ili angalau hata kile kidogo kinachokuwa kinapatikana kinasaidia kuendesha ofisi yetu.
Nimefurahi kwa uwepo wa mwenyekiti wetu na tunategemea mabadiliko mengi kwenye sekta nyingi hasa za viwanda. Na ni unajua mtu ukiwa na furaha sana hutaki kuongea mengi sana, lakini kikubwa zaidi tunakuombea ili yote ambayo tunayatarajia yatimilike na mengine pia ambayo hatuyatarajii yawe mazuri zaidi. Karibu sana.
Naitwa Diana Laurent Kiaruzi, naishi kata ya Bwalala, ni kama mmojawapo wa wafanyabiashara, pia ni mwanachama Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Bwalala. Kwa matarajio yetu ya leo na kikao tulichofikia kwa leo kimeenda vizuri na kuweza kumpata mwenyekiti wetu ambaye ni Comrade Gabriel ambaye amepita kuwa kama mwenyekiti wa wafanyabiashara. Matarajio yetu wafanyabiashara, tunajua atatuvusha na kufikisha mbali, kwa sababu tuna kero nyingi sana ambazo wafanyabiashara zinatuzunguka, lakini kulingana na upeo uliokuwepo tulikuwa hatujapata maneno yetu haya tuyawekee wapi, lakini kwa sasa tumekuwa na Gabriel, najua atabeba majukumu yetu. Kitu kingine, wafanyabiashara, kero zaidi ya hiyo ni kwa sababu ya sisi tufikapo TRA wanatubeza sana kulipia wenye nyumba kodi zao, na tuendapo kuzidai inakuwa shida kwamba tokeni katika nyumba za wafanyabiashara. Kwa hiyo naomba sana mwenyekiti aliyepita kwa leo abezi sana kwa wafanyabiashara, atutembelee aone tuna kero zetu, sisi tumtafute tuweze kupeleka kero zetu.